We all know jinsi gani ambavyo Gigy anapenda kupendeza na anapenda sana kuwa fashionable. Basi naomba nikuletee top 3 ya mavazi ambayo ameyavaa kuelekea harusi yake. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. So namba 1, hili ndio vazi ambalo ali-introduce kwenye social media yake Gigy, na huku akisema kwamba yuko tayari kuolewa. Ni vazi fulani hivi very beautiful, simple na colors ni very very unique. Unajua Gigy ni mtu ambaye anapenda fashion, anapenda kuexplore mambo tofauti. Ni mtu ambaye hanaga mipaka kwenye fashion, na ndio maana hapa ameweza kurock rangi mbalimbali kwenye hili gauni na bado likampendeza. Kama umechunguza, hili gauni lina rangi takriban 4. Kuna purple, kuna kijani, kuna gold, yani kuna silver, yani rangi kibao ameweza kuzichanganya, lakini bado akapendeza. And on top of that, bado akawa ana kilemba tena cheusi. Kwa hiyo you can see kwamba ni mtu ambaye anapenda kumix mambo tofauti tofauti, lakini still yanatokea vizuri. So huyo ni Gigy na huu ndio mwonekano wake nambari 1, na kisha tutaendelea kwenye mionekano yake mingine. Na wewe unachotaka kufanya ni kuwa pamoja na mimi mwanzo hadi mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe. Kwenye hii outfit naona mume wake Gigy aliamua kuvaa kanzu nyeusi ili at least waweze kucomplement each other, kwa sababu hii look ya Gigy imekuwa ina mambo mengi sana. Okay, right now tunaenda kwenye ile look namba 2. So hii hapa inasemekana ni gauni pia ambayo ameivaa kwenye siku ya ndoa yake, yani Nika Day. Ni gauni ambayo ina mchanganyiko wa rangi ya kijani na gold. Na hizi kama umezingatia ni rangi ambazo zinapendwa sana na zinatumika sana kwenye siku ambayo hiyo inakuwa ni siku ya nika au siku ya ndoa. Basi sasa Gigy Money aliweza kuvaa hivyo na mume wake kipenzi akiwa amevaa kanzu nyeupe ikiwa na mix of gold hapo kichwani kwenye kiremba, lakini pia kwenye hiyo accessory nyingine ya kutupia kwenye bega. So waliweza kumatch na kupendeza sana. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalienda na yalitaradadi vizuri sana, na hatimaye wawili hawa hapa wakaweza kufunga ndoa siku hii hapa ya outfit ambayo ni hii hapa namba 2. Raha au sio raha? Binafsi naona Gigy Money amependeza pia kwenye hii outfit ya pili. Ni outfit ya stara kwa sababu ilikuwa inahitaji awe kwenye stara ili aweze kufunga ndoa yake. Hakika amependeza sana na stara imempendeza sana Gigy Money. Let's go straight kwenye outfit namba 3. Ni outfit ambayo Gigy Money hakika amependeza sana. Hii ni outfit ambayo watu wengi wameweza kuishare mitandaoni na wakiwa wameivutiwa nayo kwa sababu ya kuwa unique, lakini pia hii ni designer dress ambapo hapa designer aliweza kutuliza kichwa chake. Okay, this is one among my favorite pictures ambazo Gigy Money amepiga kwenye tukio lake la ndoa. Very cutesy, very amazing. Hiyo ndio definition ya hii outfit ambayo Gigy amevaa. Hii ni unique kwa sababu kwanza imedesigniwa na designer ambaye amelenga specific kabisa kwamba Gigy atapendeza akivaa hii siku ya ndoa na sherehe yake. Amazing kwa kweli, very thoughtful. Watu walikaa chini wakabuni mtindo mzuri mbele, lakini pia na nyuma. Accessories zimeweza kucomplement vizuri sana hii look ya Gigy Money. Gigy Money hakutaka mambo mengi, hakutaka mambo ya shera ambalo linabuluzika huku na kule. Yeye aliamua kuja in African style, lakini bado akiwa amenoga. Our very own Chioma jamani, huyo ndio Gigy mzuri mwenyewe, amependeza mwenyewe. Sasa hivi jamani, Gigy ni Mrs. Ana jina lake jipya ni Rawia, hilo ndio jina lake alilopewa kwenye dini ya Kiislamu.
Hongera na pongezi nyingi sana kwa Gigy Money. Hakika binafsi nimeweza kuenjoy hizi outfit zake zote ambazo aliweza kuvaa na kushare siku ya ndoa yake. So hizi ndio top 3 outfit za Gigy Money, na unaweza ukacomment your favorite hapo kwenye comment section.